Moja kwa moja tunakujia mubashara kutoka mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambako hii leo swala kuu ni kuhusu marufuku ya muguka eneo la Pwani. Magavana wa kaunti za Pwani, kaunti za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta wamepiga marufuku muguka. Swala hili likaweza kuibua gumzo mtaani, wengi wakijiuliza kisheria, je, ni sawa ama si sawa? Ilikuwaje magavana hao wakaweza kapiga marufuku muguka? Kulingana nao, muguka unawaharibu vijana wengi na wengi wao wamekosa kuenda hata shule kwa sababu ya kutafuna muguka kuanzia asubuhi hadi jioni. Hali hii ikapelekea wao kufikia uamuzi wa kupiga marufuku muguka. Viongozi wa kidini wamejitokeza na kusema kuwa wanaunga mkono hatua ya baadhi ya magavana kupiga marufuku muguka eneo la Pwani. Lakini tumeona Rais William Ruto amejitokeza na akafanya kikao katika ikulu ya rais na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Embu kujadili kuhusu marufuku ya muguka eneo la Pwani, na wakasema kuwa watakuwa na mkutano wiki hii na wiki ijayo kujadiliana hatua ambazo watakaweza kuzitekeleza ili marufuku hayo yasiweze kuathiri muguka katika kaunti za Embu. Ndiposa hii leo tumeweza kuingia katika mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta, ili tuweze kupata maoni ya wakazi wa kaunti hii. Je, wanakubali hatua ya gavana Andrew Mwadime kuweza kupiga marufuku muguka? Je, hatua hii imeweza kuathiri vipi? Niko na baadhi ya wakazi wa kaunti hii yetu ya Taita Taveta na nitaweza tu kuwauliza je, mnakubaliana na hatua ya gavana wa kaunti ya Taita Taveta kupiga marufuku uuzaji, uingizaji na usafirishaji wa muguka? Anza tu kwa kutuelezea majina yako, wewe ni nani?
Okay, mimi kwa majina yangu naitwa Basil Mauganga na natokea hapa kaunti ya Taita Taveta maeneo ya Voi. Sasa mimi kwa maoni yangu nilikuwa namsapoti sana gavana wetu kwa kupinga hii muguka kwa sababu imeathiri sana vijana wetu. Vijana wetu hawafanyi kazi, wanaketi tu vijiweni wanatulia. Sasa mimi gavana wetu namwambia hapo atie mkazo kabisa, kwa sababu hii muguka imeleta maneno sana, yaani hata vijana hatuoi, vijana hakuna mishemishe yoyote, tunapiga freshi. Kwa hivyo gavana wetu tunaomba tafadhali utoe kabisa hii muguka, wajamaa wapige kazi, wajamaa pia waoe, at least Taita Taveta tuendelee. Yeah.
Ndio, asante sana. Umeweza kuibua swala nyeti hapo. Unasema chanzo cha vijana kutooa Taita Taveta ni muguka.
Ni muguka kabisa, kwa sababu jamaa akipiga muguka hana haja kabisa na wanawake.
Ndio. Kwa hivyo muguka inamaliza nguvu za kiume.
Muguka mimi naona inamaliza nguvu za kiume, kwa sababu kama jamaa hana hisia, ngomaanisha nguvu za kiume pia hana.
Asante sana Basil. Na wacha naweza kupata maoni ya mwingine hapa. Asante sana, karibu sana. Weza tu kutuelezea majina yako, wewe ni nani na je, unaunga mkono hatua ya marufuku ya muguka kaunti yetu ya Taita Taveta?
Kwa majina yangu naitwa Silvans Mwanjala Mvoi, nimetokea tu hapa Voi, Taita Taveta. Kwa swala hilo naweza sema kwa upande mwingine imedhoofisha upande wa biashara. Kwa wengine ni tegemezi kwa kama kwa wenye hawatumii, kuna wale wanatumia, unajua kuna vitu, kuna watu wanatumia hizo na wenye hawatumii. Sasa unapata wale wenye wanatumia wanakosa hiyo kama miadarati yao, lakini kwa pia yule mwenye anauza anakosa ile income. Unapata pia kwa upande huo amekosa kazi, unaona? Kama kazi yenye alikuwa anaitegemea ni hiyo kuuza muguka, amepotea pia. Lakini swala kama hilo la kuipinga, mi naweza sema aipinge, lakini kuna vitu anafaa kuweka mikakati fulani, hata kama ni kuikatia leseni basi ikatiwe leseni, lakini isitolewe, yani itolewe hivyo, wengine watakosa.
Kwa hivyo wewe pendekezo lako ni kuwa muguka iweze kuongezwa ile ushuru iwe ghali zaidi ili vijana wasiweze kuafford.
Hivyo sasa iwe hata kama ni ghali, lakini iwe at least inatolewa ushuru, ni hivyo. Unajua kila kitu Kenya, unasikia kila kitu Kenya sahii ni pesa, naona. So hata wakiweka hiyo alafu waongeze hiyo idadi ya fedha itakuwa fadhali, manake wale wanabiashara watapata at least kitu cha kujikimu kimaisha kwa upande huo.
Ndio, asante sana kwa kuweza kutupatia maoni yako hapo. Mpenzi mtazamaji, tutazungumzia swala nzima la muguka na tuko katika kaunti ya Taita Taveta. Swala ni maoni ya wakazi wa kaunti hii kuhusiana na hatua ya marufuku ya muguka. Wacha niweze kupata maoni ya mwingine hapa. Tujaribu kutuelezea kwa majina yako, wewe ni nani na unaunga mkono mambo ya muguka kupigwa marufuku?
Kwa majina naitwa Alibaba.
Alibaba.
Mimi ni mfanyabiashara wa muguka.
Mfanyi biashara muguka. Mpenzi mtazamaji, tumeweza kupatana ana kwa ana na mfanyi biashara wa muguka aweze tu kutuelezea maoni yake kuhusiana na marufuku ya muguka. Je, marufuku haya yameweza kumwathiri vipi huyu mfanyi biashara wa muguka kaunti hii ya Taita Taveta? Na je, tangia marufuku ya muguka iweze kutangazwa, je, anauza ama hauzi? Moja kwa moja uweze tu kutuelezea, je, marufuku ya muguka unayaunga mkono?
Mimi siyaungi mkono hata kidogo, kwa sababu unaona kama serikali imeamua kufungia muguka, itutafutie kazi za kufanya kwanza kabla haijatufungia.
Ndio. Mwangalie.
Lakini sio inafungia muguka wakati sisi ndio chenye tumetegemea kupata kipato chetu cha siku, alafu wao bado wanaendelea kukazia na hatuna kazi, ama wanataka ndo tuanze vigenge vya wizi hapa mtaani, ndo sijui watatuchukuliaje, kwa sababu hiyo ndo kazi itakuwa imebakia. Kama hatuna kazi yenye tunafanya, hiyo tumeamua kutafuta kile kidogo tulichopata tukajiwekeza kwa hiyo biashara, wao wanaamua kufungia.
Ndio, kwa hivyo unatuambia kwa maoni yako chanzo cha vijana wa kaunti hii kutumia muguka ni ukosefu wa ajira?
Hilo limechangia pakubwa sana, kwa sababu kwanza kama mtu hayuko idle, huwezi kumpata kwa starehe. Mtu huenda kupiga starehe wakati yuko idle. Sasa kwanza watafutie vijana kazi, kwa sababu kwa muda mrefu kwa muda mwingi, yani kile kipato kidogo chenye wanapata kwa bodaboda ndo anatumia. Mtu akiona ameboeka, hakuna kazi anafanya, anachukua muguka wake, anakaa anatulia. Alafu isitoshe, kwanza imesaidia, kuna kiwango kikubwa sana sana cha vigenge ambayo kimepungua kwa sababu ya hizi vitu tunafanya. Utampata yuko wa maskani anachonga, huwezi mpata kwa njiani na kaba mtu.
Ndio, bila shaka asante sana kwa hayo maoni, na ningependa tu kuuliza, tangia marufuku haya ya muguka yaweze kutangazwa rasmi na Gavana Andrew Mwadime, je, umeweza kuona biashara imepungua ama imekuwaje tangu yatangazwe?
Imekuwa ngumu kwa sababu kwanza kila mmoja, wengi sana wanaogopa. Sasa hata wanunuzi wamepungua, hiyo sana wameharibu soko yani kabisa.
Kwa hivyo umeona yametekelezwa hayo marufuku yametekelezwa Taita Taveta ama bado ni vile vile?
Hayajatekelezwa kwa asilimia kama, yametekelezwa kama kwa asilimia 40 tu hivi.
Ndio, bila shaka. Na maoni yako kwa serikali ni yapi kuhusiana na marufuku ya muguka?
Maoni yangu mimi ninaona ni bora wangeachilia hii biashara ifanye, ama watutafutie kazi za kufanya ndio tuachane na hizi, kwa sababu wakipatia kazi hautatuona tena tukifungua hizi duka tukiuza muguka.
Asante sana, na wacha niweze kupata pia maoni ya mwingine hapa. Naona yeye anaendelea na kazi yake. Mpiga picha wangu akiweza tu kutazama ni kuwa jamaa ako kazi, anaendelea kutafuna muguka, na ni kama huku katika kaunti hii. Hebu niweze kuona tawi la muguka linakaa namna gani. Unajua mpenzi mtazamaji, ndio tunaona. Kwa hivyo kama unavyoona mpenzi mtazamaji, hii ndio muguka. Muguka inafanana hivi. Hii ni matawi yake, na hapa nimeona amebeba kifurushi chake rasmi cha muguka, na tuliona mahakama iliweza kusimamisha kwa muda yale marufuku ya muguka. Kwa hivyo ukimwona akitumia muguka usiseme ni haramu, kwa sababu kwa hivi sasa mahakama kuu ya kaunti ya Embu ilisimamisha kwa muda marufuku hayo. Kwa hivyo huu ni muguka, na basi vijana hawa wanatafuna haya matawi. Na mbona wanatumia Big G baada ya kutafuna haya matawi? Kwanza tuelezee, anza tu kwa kutuelezea majina yako, wewe ni nani?
Majina yangu naitwa Thomas Kilele, natoka mtaa kutoka Kirumbi, niko Voi hapa.
Ndio. Ndio, uweze tu kutuelezea hii bidhaa mnatafunaje hii? Mpenzi mtazamaji, hii ni muguka. So hii mbona mnatafuna hizi vitu bwana?
Hivi vitu tunatafuna kwa sababu akaa idle idle, na pia kutafuta kazi na jaba iendelee, haina makosa, maanake haina hajaishikisha mtu wazimu.
Haina madhara. Wewe umepata madhara yote?
Sijapata madhara
Hujapata ni madhara.
kabisa.
Na ulianza haya matumizi ya muguka lini? Mara ya kwanza kuanza muguka ilikuwa
Mara kwanza naanza kitambo sana, siwezi kumbuka, lakini sijaipata madhara kwa sababu ya muguka.
lini? Unajua wanasema eti ukitumia muguka sana ile nguvu za kiume zina
Ziishi ziko sawa, labda inategemea mwenye damu yake yani.
Damu yake. Na hivi ukikule muguka unaweza kupata usingizi?
Unapata usingizi. Ukitafuna muguka unapata usingizi na unapata yani na starehe yake muguka. Sasa mimi kwa naomba muguka uendelee kuuzwa.
Muguka uendelee. Ile raha nataka uniulize tu kuniambia tu ile raha ya muguka, raha ni gani ya muguka?
Raha muguka ni ile yani pia inakupa mawaidha ya kutafuta pesa, pia inakupa nguvu, pia unafanya kazi kwa wakati unafanya kazi uko sawa.
Kwa hivyo wanasema inakupatia ile nguvu ya kufanya kazi, ya kufanya kazi. Ndio. Sasa hii muguka hivi leo umeweza kuitoa wapi?
Hii muguka nimeweza kuitoa madukani.
Hapa Voi kuna ni mahali, ni place gani Voi ambapo kunauza muguka sana?
Basi hivyo kila mahali tuseme. Kila mahali muguka inauza sana na muguka pia yani misioni makosa yake juu muguka hajaishikisha mtu wazimu.
Hebu songa kidogo, songa kidogo. Unasema muguka haijaishikisha mtu wazimu. Muguka haijaishikisha mtu wazimu.
Muguka hajaishikisha mtu wazimu na muguka yani hujaishikisha mtu yani hatuka idle muguka uko sawa, uendelee kuuzwa.
Sasa nataka tuweze tu kutoa wito wako kwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta kuhusu marufuku ya muguka.
Gavana wetu wa Taita Taveta, muguka wache uendelee kuuzwa.
Ndio, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi hapa mubashara katika Igembe FM. Mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza mimi nashika muguka na mikono yangu. Sijawahi shika muguka, na hii leo katika zile pitapita zangu nimeweza kupatana na mmoja ambaye anatumia muguka, na kama unavyoona ni matawi hapo. Na asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Na mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni mazungumzo mbashara na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta kuhusiana na marufuku ya muguka. Wengi wao wanalalamika, wanasema hatua yao ya kutumia muguka ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Wamelaumu ukosefu wa ajira kwa sababu ndiposa wao wanajitosa katika matumizi haya ya muguka, na wametaka serikali kutopiga marufuku muguka. Wengi ni watumizi na wengi wanaipata. Kwa hivyo swala kuu ni je, serikali ikiwapa kazi vijana hawa wataacha muguka? Na wakisema hawana kazi, wakisema wako idle, je, ile pesa ambayo wanatumia kununua muguka wanatoa wapi? Hilo ndilo swala nyeti, mpenzi mtazamaji wa Igembe FM. Na kutoka kwangu hapa mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, na kurudisha kwako studio, jina langu ni Gabriel Mwakoma.